God bless you. God bless you. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Yesu Kristo anakupenda. Mwana wa Mungu anakupenda. God bless you. Mungu anakuwasia mema. Mungu anakuwasia mema. Mungu akubariki sana. Leo tunasoma kitabu cha Isaya 29 mstari wa 22. Isaya chapter 29 verse 22 nasema kwamba Yakobo hataaibika wala sura yake haitabadilisha rangi yake. Yakobo hataaibika. Hautaaibika kama umeokoka, kama hujaokoka okoka, Yesu anakupenda, hautaaibika in the mighty name of Jesus Christ. Maneno haya Mungu alikuwa anazungumzia mtu anaitwa Yakobo. Yakobo ni Israeli. Alikuwa anaitangwa Yakobo peke yake, lakini Mungu akambadilishia jina alipomulilia sana. Alijua kwamba ako kwa shinda, na akajua kwamba hata akisaliwa bila kujijua alilaaniwa, akaitwa mulagai, akaitwa mtu ambaye si wa kusaidika, lakini akatambua ya kwamba ako kwa shinda, na akaenda mbele ya Mungu akamwambia kwamba sitakuacha mpaka unibariki. Na Mungu akasikia kilio chake, akamwambia sasa utaitwa Yakobo, utakuwa unaitangwa Israeli. Sasa Israeli amepitia changamoto kwa muda mrefu sana, na hata sasa tunaongea na wewe bado ako kwa changamoto, na mara kwa mara Mungu wanga anamuokoa, ama kila wakati Mungu wanga anamuokoa. So alikuwa anapitia hali ngumu sana, na Mungu akamwambia kwamba hautaaibika Yakobo, na kutangazia kwa jina la Yesu hautaaibika, sitaaibika tena. Mungu akasema hata sura yake haitabadilisha rangi yake. Unaweza kuteseka, mateso ikiisha, kila mtu ajue kwamba ulikuwa umeteseka, lakini Mungu alikuwa anasema kwamba Yakobo, baada ya mateso hautajulikana ulikuwa umeteseka, maana hata sura yako haitawekwa maalama. Mungu alikuwa amehakikisha kwamba sura ya Yakobo haitawekwa maalama, na akasema haitabadilisha rangi yake. Mungu atakubariki na Mungu atakuinua, na baada ya kukuinua, watu wakiambiwa ulikuwa unateseka watasema si ukweli, maana huna dalili ya kuonyesha ulikuwa unateseka. Kwa hivyo akamhakikishia kwamba Yakobo hautapata kuteseka, hautapata kuaibika. Utateseka lakini hautaaibika, na hata sura yako haitabadilisha rangi yako. So haijalishi yale mateso unapitia saa hii, kuna matumaini ya kwamba utatoka. Kitu ya kufanya ni kwamba endelea kumwamini Mungu, na kama hujamwamini anza kumwamini, maana Mungu yuko kwa kweli. Mungu yuko, naona ni Mungu aliye hai, anatawala mbinguni kote na duniani. Na shetani hawezi pita mahali ambapo Mungu hataki apite. Shetani hawezi kukiuka zile mipaka Mungu ameweka. Mungu ndiye aliwekea bahari mipaka ambayo haiwezi kuvuka, hata inapokuja imekasirika ama ikiwa na mawimbi yamevuma. Mungu ikifika katika maeneo yale ya nchi kavu, ufuoni inakomeshwa. Kwa hivyo muamini Mungu ndiye peke yake kuaminika. Mimi kuna mambo mengine unaamini na kuyaogopa, lakini hayo mambo yote hayawezi kupitana na ile mipaka Mungu ambayo ameiweka. Ni kweli unaona kama labda kuna mtu amepitia mateso makubwa sana, unaona kama Mungu labda amemwacha, lakini Mungu hawezi kuacha yule anayemwamini. Ukiona mtu ameachwa na Mungu, huyo mtu amwamini Mungu na wala amtegemei. Ukimtegemea Mungu na kumwamini Mungu hatakuacha. Kuna wakati mwingine kijana mwingine alikuwa anauliza pastor mwingine, anamuuliza kwani Mungu amenyamaza mpaka shetani amnyang'anya watu wote? Alikuwa ameona kama watu wamekuwa wenye dhambi sana, kila mahali ni dhambi, wale hawafanyi dhambi ni wachache, na akaona kama Mungu ashukie tu awarudishe, lakini Mungu hawezi kunyang'anywa watu wote. Mungu ako na mabaki, na hao mabaki acha wakue mimi na wewe tukatalie kwa Mungu hata nyakati za mateso magumu, mambo ambayo ya kutisha, tukatalie kwa Mungu, maana Mungu hatatuacha, maana ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa rehema, atatuokoa na mabaya yote. Wale maadui zetu wakitaka kutuangamiza kabisa, Mungu atawazuia, atawakanya, atawaambia waachane na sisi, na tutakuwa ni watu ambao tumeponyoka kwa ile mipango mibaya ambao wanatakuwa wametupangia. Kwa hivyo kama hujaokoka wewe, okoka, mpatie Kristo maisha yako.
Maana labda umeweka tumaini lako mahali ingine. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 kuendelea, amelaaniwa mtu yeyote anayemtegemea mwanadamu, ambaye amefanya mwanadamu kuwa tumaini lake, atakuwa ni kama yule fukara jangwani, hatawahi kuona mazuri yakitokea. Lakini amebarikiwa kila mtu ambaye anayemtegemea Bwana. Yule mtu ambaye amemweka Mungu kuwa tumaini lake atakuwa kama mti limepandwa kando ya mito ya maji, ambao huo mti haujui kiangazi ni kusema nini, maana itegemei mvua, inategemea ile mto, ile bahari. So Mungu ni kama mto kwa wale ambao wanaomtegemea na kumwamini. Hata wakati watu wanalia kumeharibika, Mungu atakuwa anawatokelezea msaada from nowhere, na maisha yao Mungu atakuwa atapata kuyahakikishia yako na usalama. Hii wiki nimekuwa nikikumbuka katika Second Kings chapter 8. Second Kings chapter 8, kuna mama pale ambaye anaambiwa na Elisha, toka nchi enda mpaka nchi ya ugeni ukae huko, kwa maana Bwana anaenda kuleta njaa kwa hii nchi. Akatoka akatii, akaenda, akaacha kila kitu, akaenda. Alipoenda baada ya miaka 8 aliporudi, hakupata hata Elisha aliyemwambia aende. Huyu mama alikuja akaenda kwa king kumweleza kwamba mali zake alizoziacha na sihitaji tena, maana sishapata wenyewe, maana amekaa sana huko bila kukuja. So wakati amekuja kwa king, king alikuwa ameita mtumishi wa Elisha amwelezee miujiza aliyoifanya Elisha. Na alipokuwa anaelezea king vile alifufua mtoto aliyekufa, mama aliyefufuliwa mtoto ndiye huyo amekuja akisema anataka apewe vitu zake ambazo aliziachanga. Yule mtumishi wa Elisha akamwambia yule mfalme, hata mama mwenye mtoto si ndiye huyu? Akapata ile udhibitisho kwamba ile miujiza ni ya ukweli, na akasema mama arudishiwe mali zake. So maisha yetu mpendwa, tumwekee Mungu tumaini letu na tuwekee mawazo yetu yote kwake. Tunaona kama watu ambao wamesahaulika, watu wameachwa, watu ambao ni rejected, watu waliopitwa na nyakati, lakini ikiwa tuko kwa Mungu, Mungu hatatuacha. Mungu atahakikisha kwamba maisha yetu hayatamalizia vibaya, yatamalizia vizuri, maana sisi tumaini letu ni kwake Mungu. Ndio Mungu akaambia Yakobo, akamwambia, juu unanitumainia mimi wewe Yakobo, sura yako unayoiona haitabadilisha rangi yake, na hata hautaaibika. Natangaza kwa jina la Yesu, hautaaibika. Sijui mambo gani unayoyapitia katika siku ya leo, Mungu hatakubali niaibike. Mungu hatakubali uaibike. Iwapo unamtegemea Mungu, iwapo unamwekea tumaini lako, Mungu ataweka aibu mbali na wewe. Aibu itakuwa poso lako. Mungu atakuepusha na kila aina ya aibu. Wale wanatarajia uaibike, Mungu hatakubali uaibike, ndio wamwamini. Ukisoma kitabu ya Zaburi 37, 37, yule mwandishi wa Zaburi anasema, nilimngojea Mungu kwa uvumilivu, na Mungu akasikiliza kilio changu, akaninamia akasikiliza. Nilikuwa nimelia kwa muda mrefu, alikuwa amelia kwa muda mrefu, lakini Mungu akamuinamia akasikiliza. Anasema nini? Bible inasema Mungu akamtoa kwa shimo la uharibifu. Mungu akamtoa kwa udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yake mwambani, akaimarisha hatua zake, akatia wimbo mpya na kutabiria kwa jina la Yesu. Mungu atie wimbo mpya kwa ulimi wangu, kwa ulimi wako kuwe na wimbo mpya, wimbo ambao hujawahi patikana, wimbo wa kumsifu Mungu, wimbo wa kumwabudu Mungu, wimbo ambao ni wa kutangaza matendo makuu ya Jehova ya kumtumainia. Huyu mwandishi wa Zaburi anasema Mungu alitia wimbo mpya kwa kinywa chake, na anasema wengi wataona, wengi wataona na kumwogopa Mungu. Wakati Mungu ananitendea miujiza, wakati Mungu ananitendea mambo makubwa, wakati Mungu anitoa kwa aibu, wakati Mungu ananifuta machozi, wale wameona nimeteseka miaka mingi, wale wanaona nimeteseka kwa muda mrefu, wataanza kumwamini Mungu, wataanza kumtumainia, wataona kumbe Mungu ukweli hachangi watu, kumbe Mungu ukweli haibishangi wanaomtegemea.
Watamwamini Mungu, maana wameona vile Mungu amekutendea. Kwa hivyo my brother, my sister, endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea. Huyu Mungu hajawahi kuachilia wale ambao wanaomtumainia. Mungu hajawahi waacha. Natangaza Bwana hatakuacha, maana ameambia huyu Yakobo, anasema sura ya Yakobo haitabadilisha rangi yake, hata kama amepitia kwa moto, hata kama amepitia kwa maji mengi Yakobo, hata kama amelala nje, amelala gerezani, amekuwa mgonjwa, ameteseka, amekosa pesa, amedharauliwa, anapitia hali ngumu sana. Huyu Yakobo hataibika. Mungu atamuokoa na yote. Mungu atamnusuru na kila aina ya hatari, maana Yakobo hataibika, wala sura yake haitabadilisha rangi yake. Nataka nikuombee mpendwa, kwa jina la Yesu. Mungu wetu anaweza. Our God is able. Our God is able. Our God is able. Na atakuwezesha na ataniwezesha na hatutaibika. Maisha yetu Mungu atatutoa kwa kila aina ya hatari kwa utukufu wa jina lake. Hatutaaibika wala sura zetu hazitabadilisha rangi yake, maana Mungu si mwanadamu aseme uongo. Ukisoma kitabu chile cha Numbers chapter 23:19 nasema kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo. Kama amesema sitaaibika, kama amesema sura yangu haitabadilisha rangi yake, haitaonekana hali ya kwamba ni kuwa katika hali ambayo ni ya kutatanisha. Mungu atahakikisha kwamba sura yangu, maisha yangu, maisha yangu, sura yako, Mungu atahakikisha maisha yetu hatutaaibika wala sura zetu hazitabadilika rangi. Kwa hivyo ili njuma na kutakia baraka, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuonekanie, Mungu akushindanie, na sura yako haitabadilisha rangi yake. Haijalishi uko maeneo gani, Mungu hatakuacha. Endelea kumwamini, endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kulitenda, endelea kuishi maisha matakatifu, endelea kutubu dhambi zako, endelea kukaa katika utakatifu, endelea kukaa kanisani, endelea kukaa katika ushirika wa watakatifu, endelea kunyenyekea, endelea kuambia Mungu akuondolee kiburi, endelea kuambia Mungu akusaidie, maana Biblia inasema kwamba moyo wa binadamu ni mdanganyifu. Katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 inasema moyo wa binadamu ni mdanganyifu kuliko vyote, una hali ya kufisha ndani moyoni mwetu. Kunaweza kuwa kuna kitu kimejifisha ndani yake. Tunaambia Bwana afishue. Kama kuna kiburi aondoe, kama kuna uoga aondoe, kama kutokuamini aondoe, maana Mungu wetu ako na uwezo. Usione kama uko sawa, yule aliye sawa ni Kristo. Hiyo ndio Yesu Kristo aliambia yule mtu aliyekuwa anamuita mwema, akasema aliye mwema ni mmoja ambaye ni Mungu. Kuokoka imaanisha kwamba umekuwa complete. Kuokoka umeokoka instantly, lakini Mungu amekupea nafasi ya kujitakasa mpaka arudi. Ukae katika utakatifu, haki na ukweli, na Mungu atakubariki sana. God bless you. Kama hujaokoka sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakukubali leo kuwe Bwana na Mwokozi wangu. Wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa na ukafufuka. Nimemkataa shetani. Yesu, nisamehe dhambi zangu, ondoa jina lako kitabu ya mauti, uandike kitabu ya uzima. Kutoka leo Yesu, nakupenda. Jesus name, amen. Baba, nakushukuru kwa mpendwa, natangaza ameokoka, maana neno lako linasema atakaye jina la Bwana ataokolewa. Umbariki Bwana, umjaze Roho Mtakatifu, muongoze kanisani kule ataenda apate kubatizwa katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. God bless you. Have a wonderful week. God protect you in Jesus name. Amen. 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 Amen.